لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد, tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Quran ya Sura Ar-Rum. Nafika aya 31, 30, 31, 32. Faqim wajhaka lid-din hanifan فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم. Mpaka mwisho wa aya. Lakini tunasimama kidogo hapa kuendelea. Kuna masala iko ya siku nyingi imejitokeza hiyo ya khalqul Quran. Khalqul Quran tumeizungumzia kwa ufupi sana, lakini naona kuna watu wanaleta masail na bado hawajatulia katika tarkhis ya nafsi zao, bado wanayo yale mambo ya kuchanganyikiwa, hajui mtu mahala pa kwenda. Hawa maibadhi na hoja gani ya kusema Quran makhluq? Hii Quran makhluq dunia mzima, dunia mzima Waislamu wote wanalaumu maibadhi, kwa nini wakasema Quran makhluq? Na vitabu vya kibadhi iko wazi, maulama wa kibadhi wako, si ya nini kuandikia maji na wino upo? Ikiwa unaitaka hii dalili wafate wenyewe, je, wako katika haki au wako katika batili? Jana, darsa ya jana tulifahamisha baadhi ya masail. Hatutaki kuzama sana katika hili suala kwa sababu kama tulivyosema tunahitajia pahala pengine, tuna shida na pahala pengine. Na tukaeleza jana chumbuko ya hii suala hii ya khalqul Qur'an, nani kaianza, hali ya kuwa masahaba walikuwa wanakaa kwa utulivu na amani na mshikamano na masikilizano, na wanafahamu kwamba neno lao moja, kibla yao moja, sala yao moja, umoja wao ni umoja, na Mungu wao ni mmoja, mtume wao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja, kibla yao moja, na walikuwa na mshikamano, wala hai jambo kama hili haikutokweza enzi yao kwamba hii Quran makhluq au si makhluq. Wao wanaatakidi kwamba hii Quran ni maneno yanayotokana na Allah subhanahu wa ta'ala, kuja kuifanyia kazi, na wanaifanyia kazi. Na tukazungumza kwa ufupi jana kwamba maadui Waislamu walikuwa na tafakari kutokana na ikhtilaf ya Uislamu, walitafakari kitu gani tuwafanyia hao Waislamu mpaka wafarikiane na wahasimiane. Wakagundua, wajua hawa Mayahudi ni watu ambao ni watu wana akili sana sana la kuhusu habari ya fitna. Wakafikiria, wakawaza, wakaona ile fikra iliyotokea kwa Nabii Isa kwamba kalimatullah ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wakakimbilia kama tulivyozungumza kwa ufupi, na huku inshallah mbele itakuja hili suala inshallah tutaeleza yapo kwa ufupi, lakini tunataka lifahamike. Kazi ile walipofarikiana ikawa tena neno la Allah iko ndani ya mwili ya nani? Nabii Isa alayhi salam, badala ya kuwa ni mtume, kiumbe, kiongozi wa umma kuletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ikigeuka ikawa kalimatullah ni Allah ndiyo Shuka katika kilili chake na akawa ni kipande, ni sehemu katika mtoto wa Mungu, wewe mwenyewe Mungu kajigeuza na mambo mengine. Tukataja jana kwa ufupi, na kazi hii waliofanya wakafanikiwa kule katika Uislamu, wataka waifanye hii Qur'an ni makhluq au si makhluq, kama tulivyotaja jana, Bashakir Disani ndio walioanza hiyo, na si huyo tu peke yake, isipokuwa fikra hii ilikuwa, lakini yeye ndiyo alio ilani na chimbuko na Yohana Dimashqi na wengine hawa watu wazito wakaipenyeza hili suala, likawa ikhtilafu kubwa kati yao na fitna ile iliyotokeza kuhusu habari ya watu waliofungwa, watu ndani, watu waliouawa, watu walioadhibiwa, fitna kubwa. Haina haja sisi kutaja hata kwenda kutafuta mwenyewe na kufanyia upelelezi jambo hili. Na wakasimama msimamo wa kwamba hii Qur'an makhluq ni maibadhi peke yao ndio wakasimama na mpaka leo wanapata lawama kubwa sana kuhusu habari ya sasa ushahidi wa maibadhi kwamba hii Qur'ani ni makhluq. Kwa nini wakasema ni makhluq? Ndio tunaendeleza pole pole kuwafahamisha watu, lakini pamoja na hiyo watu hawajafahamu. Tukaona labda tutoe ushahidi wa maibadhi, lakini tuache mambo mengine ushahidi wao. Sijui fahamika Abdallah. Lakini nikakaa nikafikiri, nikaona vile vile ikiwa hukutoa ushahidi wa umbali apate mtu kufuatilia, vile vile itakuwa kama ni niliona ukasoro fulani, unafahamu, liona hivyo. Na inshallah tutaendelea kwa kadri ya uwezo aliotupa Allah subhanahu wa ta'ala na ilmu ndogo aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, inabidi inshallah tuwafahamishe watu kwa kadri ya uwezo wetu. Inafahamika darsa ya jana, mtu kiwa hajafahamu iko inadhibitiwa na aifatilize vizuri aifahamu. Leo inshallah ile darsa ya jana bora tunaona tuikate, kuna masail mengi nimeiacha, lakini bora tuendelee zaidi na kutoa kufahamisha kufahamisha nini? Kufahamisha albahthani ya pili, somo hili la pili ambayo leo tunataka kuizungumzia, na tutajitahidi kupitia kwa mukhtasar sana kwa kadri ya uwezo wetu leo. Alfasl alawwal, kitu cha kwanza kabisa tutakayezungumza, اختلفت الأمة في المراد بكلام الله. Ilipokuja hii fitna ilipokuja, kalam Allah makhluq au si makhluq, imeumbwa au haikuumbwa. اختلفت الأمة في المراد بكلام الله. Umma wamekhtalifiana kuhusu habari ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna ufahamu wake ni aina mbili. Tuelewe ufahamu wetu sisi na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna sifa dhatia au nafsia lillah subhanahu wa ta'ala, na kuna sifa fi'lia.
ambaye madlul sifa. Kwa ufupi, kuna sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala yake peke yake, ushafahamu?
Naam.
Na kuna madluli sifa ni dalili ya sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ukisema Allah, hii ni sifa ya Allah. Ukisema Allah ni sifa ya Allah, ni yeye mwenyewe. Rabb, mlezi ni Allah, Rabb alalamin, mlezi wa umma, mlezi wa viumbe vyote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Rabb alalamin, kuna idhafa sasa.
Naam.
Ile idhafa sasa ni madluli sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kuna yeye na kula madluli sifa. Madluli sifa sio yeye. Shafahamika vizuri. Sasa tunataka leo darasa tuwe makini katika kuisikiliza ikhtilafu ya umma. Tuliamua kwanza sisi tutoe ushahidi wa maibadhi peke yao, lakini kidogo itakuwa ukasoro, au sio Sheikh? Naona mimi ni kuwafiki, lakini siingii moja kwa moja, lakini naingia kwa ishara ya ile mapendekezo yako. Inafahamika vizuri ya? Sasa اختلفت الأمة في المراد بكلام الله. Umma wamekhtalifiana kutokana na maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu wakhtalifiana ulama. Minhum man nadhara ila ma awhahu Allah ila rusulihi min kutubihi faja'ala kalamahu huwa hadha almasmu' almaqru' almudawwan fi as-suhuf لأنه به الأمر والنهي، ومن خلاله نطلع على مراد الله سبحانه وتعالى منا. Kuna kikundi kimoja wameifahamu maneno ya Mwenyezi Mungu ni hayo ninayozungumza, kwamba haya mambo aliyoileta Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya wahi kuipeleka kwa mitume wake kutokana na vitabu, faja'ala kalamahu hadha almasmu', akajalia maneno yake Allah yeye mwenyewe ndiyo mwenye kusikilizwa, almaqru mwenye kusomwa, almudawwan mwenye kuandikwa sehemu, fi suhuf, imeandikwa katika suhuf, katika sehemu za suhuf, li'annahu bihi al-amr wan-nahy, kwa sababu ndani yake kuna maamrisho na makatazo. Wa min khilalihi nattali' ala muradillah, na kutokana na hayo sisi tupate kufatiliza makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na sisi, nafatiliza kutokana muradi ya Allah subhanahu wa ta'ala, nini anataka Allah kwetu. Katuamrishe kitu tukifanya, katukataza kitu tukiache, kwa kupitia nini? Kwa kupitia hajasema Qur'ani bado, unafahamu? Kwa kupitia wahi pite kwa mitume, mitume waipeleke kwa umma, unafahamu?
Wa hidayatihi lana, na vile vile sisi tunapata faida ya uongozi wa Allah subhanahu wa ta'ala kutuongoza sisi. Hiyo inafahamika. Na vile vile wa minhum man nadhara ila ma yajib fi haqqihi ta'ala min tanzihihi an naqais, na vile vile katika haya aliyoteremsha Allah subhanahu, maneno yake aliyoteremsha kwa mitume, vile vile ina maelekezo ya kutazama ya kufanya kitu wajib juu yetu, unafahamu, katika haki yake, na kumtakasha Allah subhanahu wa ta'ala na sifa ya upungufu. Yote hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye sisi tunastafidu kutokana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala bi anna al-kalam huwa sifatuhu ta'ala allati yuradu biha intifa al-kharas wal-bukm anhu. Faqala, wakasema watu hawa, bi anna al-kalam, makusudia ya maneno haya ya maneno ya Mwenyezi Mungu, huwa sifatuhu ta'ala, ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala, allati arada biha, aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa hii, intifa'u al-kharas wal-bukm anhu, ni kumuondolea Allah subhanahu wa ta'ala al-kharas. Al-kharas ni uziwi, walbukm ububu. Kwa nini wakasema hivi? Wanasimama msimamo huu. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katuletea ili tukatazike na makatazo yake, tufanye mambo aliyoamrisha na tumtakashe yeye na sifa ambayo ni upungufu. Na kutokana na haya maana ya maneno Mwenyezi Mungu inatosha tusimame kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu ni kumuondolea vitu viwili, kutokusikia na ububu. Kwa nini tuamini hapo? Ndio tusiende zaidi, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu hakuna mtu anayejua. Na kama tulivyosema, mitume wakenda wakichukua maamrisho au makatazo au maelekezo aina yoyote, hao malaika wanakwenda sehemu, si kwamba wanakwenda kuonana naye kama anavyoonana na rais au kuonana na mabosi au wengine aina yoyote. Hapana, hiyo usifikirie hiyo. Anakwenda mahala pa utukufu ambayo aliweka Allah subhanahu wa ta'ala, pahala pa kuchukua yale maamrisho na maelekezo. Akenda sehemu hii yeye mambo kama haya sio kwamba maanake utakwenda kuzungumza utasikia sauti kama tunavyozungumza sisi kwa kutokana na lugha yetu. Hayo kwa Mwenyezi Mungu hakuna hayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote. Na ikiwa wewe unazoea mambo kama haya, yale kaida yetu tunavyofanyana sisi halafu ukaipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni sifa naqisa, inafanana na binadamu na viumbe vyake. Hiyo hakuna. Yeye anakwenda mahala, anajua, anafahamu kitu kinachokuja tu, kashafahamu, anaipeleka kwa mitume na mijumbe. Unafahamu ni kitu hata sisi tukitaka kueleza hatuwezi kueleza, wala malaika hawezi kueleza, lakini maksudio yale anaifahamu bila kufanana na kitu chochote. Nafahamika vizuri ya? Sasa ni kumuondelea nini vitu viwili, kwamba hapa itakuja hoja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, ukimpa kwamba Allah mutakallim ni msemaji, haya inaweza kuja suala hapa, Mwenyezi Mungu ni msemaji, lakini kabla ya kuumba hivi vitu mbingu na ardhi na malaika na mitume, binadamu, alhasil, kila kitu, baada kabla ya hapa hawakuwepo hao. Tunaamini imani hiyo au wapi? Sheikh Abdullah upo? Alikuwa peke yake. Ikiwa mutakallim alikuwa anazungumza na nani? Mutakallim, lakini anazungumza na nani kabla ya kuumba viumbe? Sijui Sheikh, mfahamu. Kwa hivyo ukisema anasema tu, anasema na nani? Na ukisema hasemi, kwa hivyo inakuja ikiwa nasema itakuwa ni naqs, atasema na nani? Hata wewe binadamu ukiona pita njiani, itakuwa kazi yako unazungumza tu, hakuna mtu unaizungumza naye, itakuwa vipi? Na ikiwa unanyamaza itakuwa vipi? Hizi ni juhudi ya maulamaa kumtakasha Allah subhanahu wa ta'ala na upungufu wa sifa. Kwa hivyo wametosheka hapa ni kumwondelea ububu na uziwi, wamesimama. Umefahamika?
Naam.
Hakutaka kuendelea zaidi ya hapo. Allah subhanahu wa ta'ala mutakallim. Tutakuja kwenye Qur'ani. Sisi leo tunazungumza, darsa yetu ni kuhusu habari ya tuijue maneno ni kitu gani. Nafahamu? Wa haulai qalu bi anna ma nazala min wahyihi au ma nazala min wahyihi inma huwa ibaratun an hadhihi sifa. Hawa maulama hawa au kikundi hichi au madhhabi hiyo wanasema kwamba haya hivi vitabu na haya maneno yake iliyoteremshwa, aliyoteremsha ikaja kwetu sisi, hii ni ibara ya maneno yake, manake ni inafahamika kwamba ni maneno yake kwa kuja kwetu sisi, lakini ni kitu kingine, sio yeye. Fahamika? Manake haya maneno yanayokuja ya maamrisho, unafahamu, ni ibara, maanake ni
Athar
kama athar ya maneno yake, athar ya maneno yake. Ukipeleka kwenye maneno yake, maneno yake mwenyewe kama nilivyozungumza, hakuna anaijua. Ukisema neno lake itakuwa ni yeye, maneno yake ni yeye mwenyewe, nafsi ni sifa ya kidhati, lakini mambo imekuja ikaja kwetu sisi ni athar ya maneno yake. Kwa sababu ukisema haya maneno, tuseme vitabu si Taurat na Injili na Zabur, kitu kilichokuwa sahihi haijatiwa athar, unafahamu, imeteremshwa kuja kwetu ni dalili, ni athar ya maneno yake.
sivyo walivyosema hivyo.
Sijui unaifahamu vizuri eh? Ukisema maana kwa ufupi siyo yeye mwenyewe Allah, siyo yeye mwenyewe, ni maneno yake, lakini siyo yeye mwenyewe. Mfano nilitoa mfano nyingi kama itafahamika na itakuja hapa, tusifanye haraka. Unakaa unasoma wewe barua ya mtu aliyoiandika, ukakaa wewe ukatueleza, wewe si msomaji ile barua, ni maneno yako, hakuna mbadiliko kati ya yule aliyoiandika yale maneno na msomaji, hakuna mbadiliko hapa. Tuseme wewe unakaa unasoma hapa ile barua unaisoma, ni maneno yako yale. Hapa inshallah tutakuja fahamu pole pole, tutakuja fahamu. Kwa hivyo hizi zote vitabu aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno yake, lakini huwa ibaratun an hadhihi sifa walaysa ainu sifa, sio hasa dhati ya sifa kwamba ni sifa yake yeye mwenyewe, hapana. Hivi ndivyo walivyokwenda. Sheikh Rashid upo lakini kwa hivyo sio aina sifa, ni madlul sifa. والأولون اختلفوا وكاختلفيان منهم من قال بأن المنزل حادث كان بعد أن لم يكن. Wakasema wengine wakasema qala bi anna almunazzal, kitu kilichoteremshwa, kitu kilichoteremshwa bila shaka yote hadith ni kitu kilichokuwa kimezuka. Hadith kitu kimezuka, kana baada an lam yakun, imekuwa baada ya kuwa haikuwa. Imekuwa hadith, kitu kimekuja, na kitu hadith haikuwepo na imekuja. Upo? Wa kullu hadithin, na kila kitu kinachokuja haikuwepo lakini kimekuja, la yumkin an yakuna huduthuhu illa bimuhdith ahdatha, haiwezekani kuja kitu hichi. Nafahamu Abdallah, haiwezekani kuja kitu hichi kikaja kinyewe tu, kitu kilichokuwa hakipo halafu kikaja, hapana budi kuna alicho kileta. Haiwezi kuja yenyewe, lazima itakuwa na hadith na ahdatha.
Naam.
Wayataadhar an yahdithahu ghayruhu subhanahu wa ta'ala, haiwezekani kabisa kuileta kitu hicho, kitu hadith, haiwezekani kuleta mtu anayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla peke yake.
Hiyo haya maneno yake iliyoteremshwa, maamrisho ya waja wake na makatazo na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, hii munazzal au sio? Na tunaamini kama ni kalamu Allah, maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na tuamini kwamba hii ni hadith, kitu kilikuja kabla yake ilikuwa haikuja, na bila shaka yeyote kuna mlitaji aliyoileta, na haiwezekani kuleta kiumbe kingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahdatha ndio na hadith itakuwa nini? Wa ihdathu Allah ta'ala lishay, na kuileta Allah subhanahu wa ta'ala kuleta kitu chochote, huwa khalquhu iya, ndiyo kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kifahamika, ndiyo aliumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu kilichoko hadith hapana budi na muhdith, na yule muhdith aliyoleta kile kitu hadath bimaana khalaqa, ndio alichokiumba. Ilikuwa hakipo, Allah subhanahu wa ta'ala kakileta na mazal kakileta, ndiyo kakiumba kitu chochote vile.
Kiumba ndio akakileta.
Fahuwa makhluqun lahu ta'ala, na hiki kitu alichokileta kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Muumbaji ni Allah, na kile kitu kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisairi almuhdithat, kama kitu chochote kilichokuwa hakipo halafu kikaja, basi itakuwa na sifa hiyo hiyo. Kilikuwa hakipo kikaja, kimeletwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na mazala amekileta kabla ya kuwepo, ndio kakiumba. Au haikubali akili hiyo? Kuna shaka? Kuna shaka na jambo hili? Hakuna shaka. Tuendelee inshallah. Wabihadha, na njia hiyo, qalat almu'tazila waman wafaqahum, walisema madhhab ya almu'tazila. Hiyo kuna madhhab almu'tazila na kuna madhhab sufriya na kuna madhhab al-azariqa. Madhhab tatu hiyo walikuwa kuna muungano fulani walikuwa wanataka kuifanya na madhhabi ya Kiibadhi. Mada hii ni refu sana katika tarehe, lakini inabidi Sheikh nigusie kidogo ili ipate kufahamika. Nitawafuatilia, siwataji kwa jina, ikifika time inshallah kiongozi wa Al-Azariqa ni nani na Sufria ni nani na Al-Mu'tazila ni nani katika uongozi, na hawa maibadhi walikuwa nani. Hawa shekhi walikereka sana na dhulma, ilikuwa inafanywa tangu utawala wa Bani Umayya mpaka utawala al-Abbasiyin mpaka utawala ya Al-Fatimiyin. Dhulma tupu ilikuwa inafanyika, dhulma kubwa sana. Baada ya kuingia fitna kati ya masahaba, fitna kubwa, lakini inshallah fitna Hiyo kuna darsa yake Sheikh, sisi hatuko sasa hivi kueleza. Sasa waliungana wafuasi au watu hawa wanne. Sasa wao wanaitwa, wakabandikwa jina al-Khawarij. Sasa wakitaka fanya mbadiliko, lakini katika kufanya mabadiliko ya kuzuia ile dhulma ile kunafanyika kama mapinduzi fulani hivi. Lakini sasa maibadhi wakaja juu, hawakukubaliana na madhhab matatu yale, hawakubaliana nao. Mmoja kuhalalisha katika mapinduzi mali ya Muislamu na damu na mwingineo, hawakubaliana nao, wakajitenga. Maibadhi ikawa wanaitwa ahli dawa wal istiqama, ni watu wa dawa na istiqama. Ikawa wakiungana wao kusuluhisha watu ndani ya ikhtilafu waliokuwa nayo, wakafanya kazi kubwa ya kusuluhisha watu wenye kukhtilifiana na kurudisha watu waliokuwa wanakwenda upande na haki. Hawa madhhab matatu wakaita maibadhi. Wakati huu baada haijatokeza jina la ibadhi, haijatokeza, wanajulikana ibadhi al-da'wa wal istiqama. Wakaita hawa al-qa'da, hawa al-Mu'tazila al-Azariqa Najdiya. Ikawa ndiyo ikaanza kujenga uhasama tangu wakati huo, kwa sababu hawa hawakutaka wanaona kuna makosa fulani na wao hawataki kuingia kwenye kosa kinyume na sharia. Na maana ya alqaada, alqaada ni watu ambao hawataki kuingia kwenye hawataki maanake kuingia kwenye mapinduzi fulani. Sasa hawa walipokuwa kuna makosa makubwa ndani ya dhehebu tatu hivi, shekhe, imada refu, hawa ndugu zetu wakaitwa na jina wale kwa sababu waligombana na ile dola, wakaitwa nani? Al-Khawarij, kwa njia mbili, kwa sababu Al-Khawarij kwanza hawakubali itaa ya uongozi ile, pili kuna mambo katika Uislamu, ujamii wa Uislamu hawakubalia. Sasa hawa ndugu zetu katika maandishi, neno la Khawarij ni neno refu sana. Maibadhi hakubaliana nao na ukiendelea na kulingania dawa, na walifanya kazi kubwa sana, wakaweza kusimamisha dola kama Abdurrahman Rusumi upande wa Jazair huku, na Ibn Mas'ud al-Julindi upande wa Oman, na Abdullah bin Yahya al-Kindi upande wa Yemen huku, yule na kiongozi wao. Yote haya inatokana na Abu Ubaida. Alhasili katika masala ya tarikh hatumu hapa, lakini kidogo nagusia ili ifahamike.
Halafu ndugu zetu katika uandishi na nini wakawatumbukiza ibadhi, ikatokeza hii jina la ibadhi baadaye kwa njia ya katokeza. Sasa walipoona hawako sawa na dola ya kidhalim wakatumbukiza hawa, ndio wakaathirika shekhi, wakaathirika watu, wakaona hii maibadhi wakawatumbukiza kwenye Khawarij, jambo ambalo ni zalla, kosa hilo shafahamika. Sasa tuendelee na somo letu kwamba hawa almu'tazila wakakubaliana kwamba hii Qur'ani au vitabu vyote vilivyotangulia walikubali kwamba hiyo ni makhluq. Wawafaqahum almu'tazila wa man wafaqahum, na wengine. Wa minhum man qala bi annahu qadimun azaliyun ghayr makhluq. Hiki kikundi cha kwanza tushawafahamu vizuri. Sasa baadhi wako wapi? Hii kikundi cha kwanza tushafahamisha jamani, tusirejee tena, inafahamika. Sasa kikundi cha pili wakasema hivi, wa minhum man qala bi annahu qadimun azaliyun ghayr makhluq, sema hii haya maneno haya yaliyokuja ndani ya vitabu haya na maamrisho ndani yake na nini na kupitia kwa malaika, kwa mitume, wakaisambaza kwa watu. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini azaliyun ghairu makhluq, haikuumbwa hiyo. Anakataa, wanasema haikuumbwa. Nani walisema hawa? Inshallah tutaendelea, tutawajua. Walisema
Wanasema kama wanasema sifa ya dhati wanasema.
wakasema qadim, haya maneno haya ni qadim azali, ni kitu ya azal, ghair makhluq, haikuumbwa na kitu chochote ilichokuwa haki haikuumbwa, itakuwa ni sifa ya Allah. Qadim azali, sifa ya Allah.
Sifa ya Allah vipi sana?
Li'annahu naam,
Ilikuwa ni sifa ya Allah, maana yake itakuwa yeye, au sio?
sisi tunaendelea somo kwenye kalam, maana ya kalam, maana ya kalam, maneno ya Mwenyezi Mungu watu wanaijua katika kupokea maneno ya Mwenyezi Mungu haya ambayo inayosambaa imeteremshwa sisi kwetu kutokana na vitabu na maamrisho na nini na kila kitu. Haya tunakubali wote, umma unakubali kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini sio azali, sio qadim, sio azali. Kwa hivyo itakuwa ni makhluk, ni kitu mbali.
Naam.
Na wengine wakasema la, azali. Tutakuja jua pole pole inshallah,
Samahani kidogo. Ina maana kwa sababu kwanza tukubaliane kwamba hizi sifa wote huu umma umekubaliana kwamba kuna sifa dhati na hii madlulu sifa pia wanakubali.
Ngoja ngoja, mtafahamu inshallah. Twende. Asema fahuwa makhluqun lahu ta'ala. Anasema kwamba li'annahu wahdahu alladhi yumkin an yudhafa ila Allah, kwamba inadhifiwa, inafanywa idhafa kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, mazal linatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hiyo walikimbilia kusema si makhluq. والقول بحدوثه وخلقه يعني أن الله كان قبل أن يحدثه بلا كلام، وذلك يعني سلبه في الأزل صفة من صفات الكمال، وهذا هو قول الحشوية. Kwamba haya maneno ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala ya azal. Shafahamu, fahamika vizuri. Hii kauli hii ni kauli ya al-Hashwiya min ahli al-hadith, kutokana na ahli al-hadith, tutajua huko mbele inshallah. Waqad balau fima dhahabu ilayhi, walivuka mpaka kutokana na aqida yao, hata nafu al-khalqa an al-aswat المسموعة من القراء من حين تلاوته، وحكموا بتكفير وتبديع من قال بخلقها، وبلغ الضلال ببعض جهالتهم أن زعم أن جلد المصحف قديم وأن الوتد الذي يعلق فيه قديم أيضا. Ikafika katika mubalagha yao hawa alhashwiya kwamba haya vitabu na maneno Mwenyezi Mungu hii ni azal na ni qadim, mpaka wakafika hadi kwamba yule msomaji na ile mashafu yenyewe na vitabu vyote hivi maneno inayohusika na maneno ya Allah anayesema na anayo maanake msemaji na anayohusika na mambo haya yote kuhusu habari ya msomaji, mwandishi na nini, yote haya wakafika hadi ya kwamba hii pia si makhluk, mpaka sauti, mpaka inafahamika. Wahakamu bitakfiri wa tabdi'i man qala bikhalqiha, wakahukumu kwamba yoyote atakayesema hiyo ni makhluk basi huyu ni kafir na huyo ni watu wa bid'a. Wakaatakid yote hayo ni kwamba hiyo si makhluk.
Na atakayesema makhluq ni kafir.
Inafahamika vizuri.
Kwa kigezo gani sasa alisema hivyo kama ni kafiri?
Sasa
Kwa kigezo gani maana yake ukahukumu hivyo moja kwa moja tu? Hawa mwanzo hatukuona hakutoka msimamo gani?
kwa sababu ni kinyume na fikra yao na kuatakidi kwao. Kwa hivyo lazima ukiwa hutaki ukafir uwafate katika akida yao kwamba useme si makhluk, useme si makhluk. Haya mambo ya dhehebu hiyo inshallah tufatilize katika vitabu yao, katika mambo yao. Mimi natoa ishara ya kuwa tusiende zaidi, inafahamika vizuri.
Naam. Naam.
Wa amma alqailuna bi anna alkalam inma huwa as-sifa allati ittasafa Allahu biha azalan wa abadan fala raiba annahum yaquluna biqidami wa yafnuna anhu sifat alkhalq. Kuna watu wengine wanasema hivi bi anna alkalam, haya maneno tuliyotaja, nakumbuka, inma huwa as-sifa allati ittasafa Allah biha, ambaye ni sifa kajisifu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo azalan wa abadan, moja kwa moja tangu mwanzo na mwisho milele. Fala raiba annahum yaquluna biqidami, na hapana shaka wao wanasema hiyo ni qadim, sio Hadith. Wanalinganisha na maneno ya Mwenyezi Mungu ya kidhati ambaye nafyu alkhalas walbukm isfahamika, au yuthbit lahu alkhalq annahu sifatu alkhalq hal ويقولون عنه صفة، ويقولون عنه صفة الخلق وينفون عنه صفة الخلق. Wanakanusha kwamba imeumbwa, wanasema kwamba haikuumbwa. Lakinnahum taraddadu fi alkalam almunazzal, lakini wanataraddad katika maneno ambayo iliyoteremshwa. Hal tunfa anhu sifatu alkhalq, je, unaweza kuendelea sifa ya kuumbwa? Au yuthbitu lahu alkhalq, au inathibiti kwamba itakuwa inaumbwa. Wa hadha huwa mawqif al-ash'ariyya, hii ndiyo msimamo wa madhhab al-ash'ariyya kama sayati bayanu, lakini ubainifu itakuja baadaye. Al-ash'ariyya mnajua
Naam.
hadithi refu ya al-ash'ariyya, nafahamu.
Msimamo vipi? Rejea kidogo msimamo wao, maana yake hawako huko na huko wote.
Wao wana msimamo ya kwamba inama huwa asifa allati tasafa Allahu biha azalan wa abadan, kajisifu kwamba hii sifa hii ni ya azal na ya milele. Wala raiba annahum yaquluna biqidami, wanasema kwamba hii ni qadim. Wayanfuna anhu sifat alkhalq, wanakanusha kwamba imeumbwa, wanakanusha. Lakinnahum taraddadu fi alkalam almunazzal, lakini wanakwenda huku na huku, wanakwenda mbele khilafu narudi nyuma, kutokana na alkalam almunazzal, hiyo iliteremshwa Allah subhanahu wa ta'ala kaiteremsha kwetu sisi kama vitabu na pamoja na Qur'an. Almunazzal hal tunfa anhu sifatu alkhalq, je, unaweza kukanusha, unaweza kuikanushia kwamba hii haikuumbwa? Au yuthbit lahu alkhalq, au inathibiti kwamba imeumbwa. Wa hadha huwa mawqif al-ash'ariyya, hii ni mawqif ya madhhab al-ash'ariyya kama sayati bayanu, lakini huko ubainifu wake itakuja baadaye insha Allah. Hadha wa min al-hashiyya min ahli al-hadith من اعترف تجاشة. وقبل الدخول في تفصيل ما أجملناه أضع بين يدي القارئ الكريم ما يستصير به في تأصيل هذه القضية. Baada ya kutaja haya, nitaingia katika kuibainisha hii kadhia niliyotaja. Kadhia ngapi hapa? Imekhtalifiana tatu. Kadhia ya kwanza kabisa wanaweka wazi kabisa kwamba ni makhluq, na itakuja hoja yao. Kadhia ya pili wamefahamu kwamba si makhluq. Ya tatu wanataraddad kwenye makhluq.
Makhluq
Aha, shafahimika vizuri. Sasa tutaingia kidogo kwenye ilm anna al-kalam huwa ma yantiju ani at-takallum, hiya maneno hasa maneno. Nini maana ya maneno? Maneno ni kitu kinatokana na yule msemaji. Ndiyo maana maneno. Maneno inatokana na nani? Na msemaji. Fa inna at-takallum huwa insha'u al-kalam, vile kusema ndio kutoa yale maneno, yanatoka yale maneno. Fa idha qulta, utakaposema takallama fulani, fulani kasema, Ukisema fulani kasema, lam yatasawwar illa annahu ahdatha alkalam fi zaman madha. Hapana shaka kwamba ametoa maneno kwa zama iliyopita,
Naam,
au sio?
ndio.
Ukisema takallama fulan, fulani kasema, hapana shaka kwamba kazungumza maneno zama iliyopita, au sio? Wa idha qulta fulani yatakallam, ukisema fulani anasema, anazungumza, lam yufham minhu illa annahu yunshi'u alkalam fi alhal, inafahamika kwamba sasa hivi ndiyo anatoa maneno katika wakati tulionayo, au sivyo?
Naam,
Wa idha qulta sayatakallam, ukisema atazungumza, fuhima minhu annahu sayanshu kalaman fima yati min az-zaman. Tasema utataraji na inafahamika kwamba atazungumza maneno katika zama itakayokuja, bado
hajaanza kusema.
hajaanza kusema. Wa idha qulta takallam ya fulan, sema ya fulan, lam yufham minhu illa annaka tatlub min almukhatab an yanshi'u kalaman fi almustaqbal. Sema zungumza, bas hakuna kinachofahamika isipokuwa inafahamika wewe unamuambia azungumze, lakini yale mazungumzo ambaye kuanzia pale mpaka zaman almustaqbal unataraji hivi, au sio?
Ndio, ndio.
Maneno kama haya. Kisairi ma yakunu min alaf'al huwa hadath yatarabat biwaqtin min alawqat. Bila shaka kitu kinachozuka inakuja na wakati maalum. Kitu chochote kinachozuka inakuja na wakati maalum. Ikiwa wala yaqil bi ayi halin min alahwal an yakuna kalamu almutakallim alladhi khatab bihi ghayrahu bilafdhin yatarakkab bihuruf haqiqatan hasilatan qabla at-takallum. Na haiwezekani kabisa kwa njia yote yule, unafahamu, anayezungumza bila shaka anazungumza kwa harfu na sauti na nini na kila kitu, hii inajulikana, au sio?
Naam,
Na yote haya kabla ya hapo, kabla ya kuzungumza, bila shaka alikuwa na anataka kuzungumza, lakini haishikamani na harfu yoyote wala sauti yoyote ile, lakini baada ya kuzungumza inajulikana. Na kama si hivyo, lama amkana tahdidu alkalam bizaman, haiwezekani maneno izungumzwe kwa wakati maalum, unafahamu. Kaqaulika takallama fulan yawm aljumaa, kama kusema kwako fulani kazungumza siku ya Ijumaa au yawm sabt au Jumamosi au sabahan au mchana au masaan au jioni au dhuhran au dhuhuri, liannahu la maana lirtibat التكلم yuzanu law kana alkalam hasilan qabla. Haiwezekani kuzungumza kama fulani alizungumza wakati fulani au jana au siku ya Ijumaa au nini, haiwezekani kwa sababu haya maneno yalikuja baada, haiwezi kuwa maneno kabla ya yule anayezungumza. Sijui nafahamika.
naam,
وهذا لا يمانع أن تكون كلمة الكلام حاصلة في نفسه قبل الشروع في التكلم، كما لا يمنع أن يكون متصور لذلك الكلام بحيث عده في إقرار نفسه كيفية بحروفه. Hapana budi yule kabla ya kuzungumza Bila shaka akajiandaa kuzungumza. Sasa vile kujiandaa kuzungumza haina harfu, haina khati, haina jambo lolote, lakini baadaye imefahamika yale maneno. Hapa kuna mabadiliko au hamna mabadiliko? ولو كان الكلام المتكلم به حقيقة قائمة بمن ينسب إليه الكلام قبل أن يتكلم به لما كان معنى نسبته إليه في زمن معين. Na ikiwa yale maneno anayezungumza, yale maneno anayezungumza inahusika na yeye, yeye ndiyo mwenyewe, ushafahamu. Basi haihitaji kuweka wakati maalum, zama maalum, kwa sababu maneno aliyokuwa nayo yeye anaye anataka kuzungumza, na baada ya kuzungumza patakuwa na, bila shaka patakuwa na badiliko fulani, au sio? وبهذا يتبين أنه لا معنى لاعتبار كلام الصادر من أحد صفة قائمة به، وإنما هو أثر لصفته التي هو. Na inaonyesha dhahir kwamba yale maneno anayezungumza au kitu chochote kinachozuka, unafahamu, ni kitu mbali mbali na yeye. Hii ni kitu kingine, na ile kitu alicho ni kitu kingine. Hii ni kitu na inajulikana wazi na inafahamika. Na bila shaka yote زعم من يزعم أن ما أنزله الله من كتاب كالتوراة والإنجيل والزبور والقرآن هي صفته سبحانه وتعالى القائمة بذاته كما زعموا، لأن الصفة لا تنفصل عن الموصوف. Hao watu wengine wakasema hii vitabu vyote vilivyoteremshwa pamoja na Qur'ani, hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sifa yake yeye mwenyewe, qaimatun bidhati, lianna as-sifa la tanfasil an al-mafsul, wa kullu ma ahwahu Allah Ta'ala ila rusulihi intaqala ilayhim wa ila umamihim, فحفظوه في صدورهم ودونوه في كتبهم فضلا من تدوينه في اللوح المحفوظ. ومعنى ذلك أنه عرض قائم بذوات غير ذات الله تعالى، فهو مدون في اللوح المحفوظ، وهو اللوح والمصحف والمحفوظ في الصدور والمتلو بالألسن، كما أنهم ينقسم إلى العديد من الكتب، فالقرآن غير التوراة والإنجيل والزبور وغير وصحف إبراهيم وصحف موسى وسائر ما أنزل الله تعالى، وكل منها غير ما سواه من سائرها، ثم إن كل منهم ينقسم إلى أجزاء، فالقرآن هو Sasa ukitazama ukitumia akili kwamba hii Taura na Injil والزبور na Al-Quran yote tunakubali kwamba ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio yeye. Sijui unafahamu. Tunaendelea bado na inshallah nafika pahala. Naam, nini swala yako?
Naam. Shekhe, katika tuliyozungumza hapo ni kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu yana mabadiliko. Maneno ya Mwenyezi Mungu yalishuka mwanzo kwa mitume, walikuja malaika, lakini akaja kubadilika kwa Nabii Musa.
na kwa Nabii Muhammad. Kwa Nabii Muhammad yalikuja katika njia mbili, yalikuja kwa njia ya wahi na kwa njia ya ujumbe kupitia kwa Jibril kama alivyopelekewa mitume wengine. Lakini sasa tofauti nataka kuifahamu mimi ni mazungumzo ya moja kwa moja ya Nabii Musa na Mwenyezi Mungu wakati alipokuwa anatoka kwa Shuaibu, akafika njiani akakuta moto, akaenda kuambia watoto wake, nisubirini kidogo hapa nikaangalie pale nitapata njia ya kutokea. Lakini akifika akakuta mtu unawaka moto na unaongea, akamwambia mie ndiye Mungu, ana Allah. Sasa hapa nataka nijue huu tofauti wa maneno ya Mwenyezi Mungu na Nabii Musa.
Shekhe, hapa kwa ufupi darasa yetu utakuja huku mbele tutaiwadhih yote haya kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kutokana na ufahamu wako maneno ya Allah, mara nyingi tunazungumza maneno ya Allah kati yake yeye na mja wake haifanani, haiwezekani kabisa. Nabii Musa anazungumza na maneno, anazungumza na Mola wake kama tunavyozungumza mimi na wewe. Ikiwa ni hivyo itafanana, Mwenyezi Mungu maneno yake itafanana na waja wake, lakini Nabii Musa anavyozungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kitu ambacho hakifanani kabisa na yeye, atafahamu tu kama kaambiwa, kalekezwa, tunafahamu, lakini haiwezekani kabisa Nabii Musa kuzungumza na Mwenyezi Mungu kama anazungumza yeye na binadamu mwenzake. Na ikiwa itakuwa hivi, Mwenyezi Mungu utampa sifa ya unaqis, upungufu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hafanani na kitu chochote, si kwa maneno, kwa kitu chochote Mwenyezi Mungu hafanani na kiumbe. Sasa hiyo ndiyo ilivyokuja, pana ikhtilafu. Sasa ikiwa ufahamu wa mtu katika kufahamu mtu, sasa watu wanafahamu zile kutokana na nusus na akli kwamba maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunasema siku zote hii vitabu vilivyoteremka pamoja na Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu haifanani na maneno yetu sisi hapa. Kama tunasoma Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini sivyo anavyosema hivi, haifanani maneno yake na maneno yetu sisi. Hii ni dalili ya maneno yake. Ishafahamika vizuri?
Ni sasa kidogo tu utata wangu unakuja hivi. Nabii Musa anaambiwa alikuwa anaongea moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Hapa sasa
Ndiyo nakwambia, katika kuongea kwake Nabii Musa yeye anafahamu tu kitu alicho Allah Subhanahu wa Ta'ala qadir, hashindi na kitu. Lakini ukisema anaongea kama unavyofananisha binadamu, Abdallah, ushafahamu, kama unafananisha binadamu na binadamu, ndio wataalamu wengine wanakataa hayo, kwa sababu itakuja kufanana na kiumbe, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hafanani. Sasa yeye Nabii Musa au viumbe vingine wote, ikiwa malaika, ikiwa nani, akienda kuchukua wahi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe tuseme mfano moja tu, unafahamu, wewe unakaa una tafakari hivi, unafahamu, una jambo unalitaka, ikakujia kitu, hebu nifanye kitu fulani, ili kakwambia nani wewe?
Hajaniambia mtu yote.
Hii ilhamu.
Ilhamu inakujia hivi, Hebu nifanye kitu fulani ukafanikiwa.
Kuna tofauti kati ya ilham na wahyi.
Ni sawa, lakini wahi inakuja kwa mitume, ilham inakuja kwa viumbe.
Yote wafahamishwa.
Sasa vile vile wahi inakuja tofauti kabisa. Mimi siwezi hata kukuelekeza, hata yeye mwenyewe mtume au mitume, ukija ukitaka kuwahoji, unafahamu, hawezi kufahamu yale maneno ya Mwenyezi Mungu. Anakuja kufahamu, kujua tu kama yeye katumwa afanye hivi afanye hivi, kaamrishwa ukakatazwa, unafahamu. Kwa sababu ikiwa utaipeleka kwa Mwenyezi Mungu kwamba unayapokea maneno ikiwa lugha ya Kiarabu au Kisiriani au lugha yote vile, unafahamu, atafanana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi na maana ya taarifu ya kalam ili tupate kufahamu hii kalam kati yetu sisi wenyewe kuna utofauti. Sisi wenyewe unaweza ukafikiria jambo halafu katamka, kuna mabadiliko. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile hafanani na kitu chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala au mitume kama Nabii Musa na Kalimullah anakwenda anazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile unavyofikiria wewe kama anazungumza kama na binadamu mwenzake, unafahamu, kama tunavyozungumza hivi mimi na wewe tunajadiliana hivi hivi, tukisema hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu ni kama hivyo au ni hivi, itakuwa tutakosea, kwa sababu tutamfananisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kiumbe. Inafahamika vizuri. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridwak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.